Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.
Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ambayo yanaonyesha jitihada ya wazi ya serikali kutatua kero ya miwa kwa wakulima miwa katika bonde la Kilombero. Lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, hujuma zinaendelea. Kwa mfano, hivi tunavyozungumza, vyama vya ushirika vya RCG AMCOS ambavyo vilikuwa na DRD 3 mwaka jana, DRD 7 mwaka jana, wamepunguziwa kwenda 3. Chama cha Kitete AMCOS ambacho kilikuwa na DRD 5 mwaka jana, mwaka huu imepewa 3. Chama cha Kidodi AMCOS ambacho kilikuwa na DRD 4 mwaka huu kimepewa 2. Chama cha Mbwade, Msindazi na Miwa AMCOS vyote vimepunguziwa DRD, ambayo inapelekea kupunguza kiasi cha miwa ambacho kinapeleka kiwandani. Mwaka jana tulilaza miwa 400,000, tani 400,000. Mwaka huu wametupunguzia uwezo. Kwa maana yake nini? Maana yake wanajiandaa kuhujumu wakulima wa miwa kwa zaidi ya tani 400,000 ambazo tumelaza mwaka jana. Je, nini tamko la serikali kwa vitendo hivi ambavyo vinafanywa na kiwanda hiki? Lakini nini tamko la serikali kwa makaburu hawa weusi ambao ni Watanzania wenzetu wanaowasaidia wawekezaji kuumiza wakulima wetu? Naomba tamko la serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, majibu ya maswali hayo muhimu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Londo kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inataka wawekezaji wote nchini kufanya uwekezaji na shughuli zao zote kwa kuzingatia sheria, na kama kuna hujuma kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge ni kinyume na sheria na tutafuatilia. Lakini la pili, suluhu ya kudumu ya miwa ya wakulima wa Kilombero ni upanuzi wa kiwanda hiki ambao nimeeleza, kwa sababu tukishapanua wakulima watauza zaidi miwa yao, kwa sababu kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya mara tatu ya miwa ambayo wanachukua sasa hivi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza wakati wa bajeti yangu, mwaka huu wenzetu wa SIDO tumewaelekeza na wameshakubali kufanyia kazi. Tutakuwa na mitambo midogo ya kuchakata miwa ya wakulima katika ngazi ya chini. Kwa hiyo kutakuwa na wajasiriamali ambao wanaweza wakauza miwa kwa wajasiriamali wadogo wa kuchakata miwa hiyo, ili tuwe na, kwa sababu tuna viwanda vikubwa peke yake. Sasa tumeona kwamba kuna haja ya kuwa na wajasiriamali wadogo wadogo, watasaidia sana kuchukua miwa hii ya wakulima wetu.